Tunapenda kuthibitisha taarifa zilizoenea mitaani kwamba tumeachana na mchezaji wetu Mudhathir Yahya Abbas. Ni kweli kwamba mchezaji huyu sio tena mali ya Azam Football Club baada ya mkataba wake kuwa umetamatika Juni 30 mwaka huu. Kabla ya mkataba haujafikia mwisho, klabu ilimuita mchezaji na kumwekea ofa ya mkataba mpya, lakini mambo hayakwenda sawasawa na hakusaini huo mkataba, japo alisema atakwenda kujifikiria kuongea na management yake ili na watu wake wanaomsimamia pamoja na wazazi wake ili kuja kusaini mkataba huo, lakini hakurudi na klabu ikamsubiri kwa mwezi wote wa saba hadi tarehe ya mwisho ya mwezi wa saba tarehe 31 hakutokea kusaini mkataba. Kwa hiyo ni rasmi kwamba klabu imeamua kuendelea na maisha bila Mudhathir, na namba yake ambayo kwa kivaa namba 27 amepewa mchezaji mwingine Maliku Ndoe. Kwa maana kwamba sasa klabu imeamua kumove on bila yeye, na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya atakayoamua kuishi baada ya kuwa huduma yake ndani ya Azam Football Club imekwisha. Lakini kuondoka kwake kunafanya idadi ya wachezaji wameondoka msimu huu kuongezeka, kwa maana kwamba tayari kuna watu waliotangaza hapo kabla kwamba hawatakuwa na sisi msimu ujao, lakini pia kuna wengine ambao tulikuwa hatujawatangaza kwa sababu za mambo ya kisheria, lakini sasa imekuwa rasmi kwamba wachezaji hawa sio tena mali ya Azam Football Club na sio sehemu ya klabu kwa mchezo msimu ujao. Wachezaji hao ni Paul Katema pamoja na Charles Zulu. Hawa sio tena mali ya Azam Football Club na tunawatakia kila laheri huko watakaoenda kwenye maisha yao yajao ya mpira, na hii ni sehemu ya maisha yao. Wakati wowote watakapokuwa wanataka kurudi hapa wanakaribishwa. Hawa ni sehemu ya familia ya Azam Football Club. Na kutoka hapa Misri, timu inaendelea na mazoezi kujiandaa na msimu mpya ikiwa katika siku ya tatu ya wiki ya pili, na inajiandaa kwa mchezo mwingine wa kirafiki utafuata hapa mbele katika mji huu wa El Gouna dhidi ya timu kutoka Suez ikiitwa Suez Sports Club. Mchezo huu utafanyika hapa Gouna siku ya Alhamis na utakuwa sehemu ya maandalizi ya msimu mpya kukamilisha wiki ya pili ya mazoezi, na baada ya hapo tutaanza wiki ya tatu na kukamilisha mazoezi yetu ya hapa kwa mchezo mwingine kama utapatikana, kabla kurudi nyumbani na kuendelea kujiandaa kwa siku za mwisho kuelekea msimu mpya. Asanteni sana.